Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Na kipindi chetu cha 20 tutakwenda kutembelea sasa, tunaanza kipindi cha makanisa saba ama vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa ambacho naweza nikaeleza kwa haraka sana kwamba kuna vipindi saba vya kanisa. Lakini vipindi saba vya kanisa hivyo maana yake vinaanzia pale kanisa lilipokusanyika siku ile ya Pentekoste. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu kienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, na kanisa, tunapoongelea kanisa ama vipindi saba vya kanisa vinaanzia siku ya Pentekoste. Baada ya Yesu kufa na kafufuka, sasa siku hii ya 50 hawa wanafunzi waliokuwa wamekutanika mahali pamoja, wapi? Yerusalemu, mahali pa juu Yerusalemu. Mahali hapa sasa walipokuja kujazwa na Yesu aliwaambia mtapokea nguvu na kisha mtakwenda kutangaza habari njema ama kueneza habari zangu ama habari za wokovu katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa maana yake mashahidi hawa walienea, walienda, wakaenda Antiokia, wakaenda maeneo mengine mengi mengi, lakini lengo langu leo nataka nikupeleke katika nchi ya Uturuki. Lakini Uturuki hii ina mambo mengi sana, kwa sababu makanisa saba ambayo yamebeba historia ya vipindi saba vya kanisa yalikuwa yako nchini Uturuki. Kipindi hicho Uturuki hii ilikuwa inaitwa Asia ndogo, na mji ambao leo unaitwa Istanbul ulikuwa unaitwa mji wa Konstantinopo kwa sababu ya historia ya mfalme Konstantino wa Rumi ambaye alikuja kuachana na imani za kipagani za Kirumi, akaamua kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo huo mji akaujenga, akauita Konstantinopo. Ndiye Kaisari wa Rumi aliyempokea Yesu, na huyu ndiye aliyekomesha mateso ya kanisa.
Kaisari wa Rumi huyu wakati huo Konstantino, baada ya kuona ishara ya msalaba wakati akiwa anaenda kupigana vita na mpinzani wake aliyekuwa anaitwa Maxentus, alikuwa pia ni mtawala wa dola ya Rumi kuanzia mwaka 306 hadi mwaka 312. Sasa yeye huyu Kaisari aliyeanza kuamini alikuwa ni mama yake anaitwa Helena. Alipoamini sasa na baadaye mwanaye akaja kuamini, ndiye akaujenga huu mji wa Uturuki. Sasa ndani ya mji wa Uturuki, mimi kwa sababu naeleza kwa ufupi, sizami sana kwenye historia kwa sababu vitu vingi tumeviandika, unaweza ukavisoma kwenye kitabu chetu kinaitwa Historia ya Kanisa na Ukengeufu. Hiki kitabu kama unavyokiona kina historia yote ya Uturuki, makanisa saba, vipindi saba vya kanisa vimo humu. Lakini nataka niseme nini? Kwamba tunaposafiri kutoka Tanzania tunakwenda kutembelea historia ya vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza ni kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mitume, wale ambao walitoka 120 wakasambaa kueneza Injili. Lakini nitafafanua kwenye vipindi vijavyo kwamba vipindi saba vya kanisa ni vipindi vya namna gani. Lakini kwa ufupi ni kwamba katika nchi ya Uturuki, ambacho tukiingia katika mji mkuu baada ya kutoka airport, maana yake tutakwenda kutembelea kanisa ambalo liligeuzwa kuwa msikiti linaitwa Hagia Sophia. Makanisa haya yapo, na kama unavyoelewa nchi ya Uturuki leo ni nchi ya Kiislamu ambako asilimia 99 ama 95 ni Waislamu watupu. Maana yake Ukristo kama Ukristo ulifutika na umefutwa sasa, lakini bado mambo ya Kikristo yako Uturuki. Unaweza ukashangaa ni nchi ya Kiislamu, lakini mambo ya Kristo yako Uturuki. Ukienda Uturuki pale tutatembelea kwenye makumbusho ya taifa ya nchi ya Uturuki. Kuna fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka 14 unaona Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu akiwa anaongoza wana wa Israeli. Ile fimbo iliyogawanya bahari ya Shamu inapatikana katika nchi ya Uturuki. Lakini katika nchi ya Uturuki tutaona upanga wa Daudi uliomuua Goliati. Hiyo utasoma Samueli wa kwanza ile sura ya 17, wakati Daudi anapigana na Goliati, ule upanga wake uliotumika kumua Goliati ndiyo upanga tunasema ile 15 ametiwa mafuta, 16 anakwenda kupigana na Goliati. Nafikiri ni Samueli wa kwanza 16 ama 17, pale utasoma upanga wa Daudi ama upanga wa Goliati umo ndani katika nchi ya Uturuki. Lakini kitu kingine cha ajabu kilichopo katika nchi ya Uturuki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kumbuka Yohana Mbatizaji baada ya kumbatiza Yesu alikamatwa na Herode akafungwa gerezani. Yohana mpaka anaona mashaka, anamtuma wanafunzi wake waende wakamuulize Yesu, yeye ndiye Masihi ama kuna mwingine? Yesu akaenda akamwambie, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Baada ya hapo Herode alikuwa na birthday, mtoto wake akacheza, akaja kumkata kichwa Yohana Mbatizaji, akampa mwanae. Kile kichwa kilichokatwa leo hii kipo katika nchi ya Uturuki. Lakini katika nchi ya Uturuki kuna mkono wa Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana. Huu mkono ulikatwa, baadaye Mungu akaufanya mkono mwingine ukamea, kuwaonyesha kwamba Yohana hatakufa kwa mateso. Ndio baada ya kumkata mkono ukamea, wakaona huyu jamaa majaribio mbalimbali wamejaribu imeshindikana, wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo ambacho hicho kisiwa sasa kipo katika nchi ya Ugiriki ya sasa. Lakini katika nchi ya Uturuki tutakwenda kutembelea kanisa la Efeso, linawakilisha kipindi cha kanisa la mitume. Kanisa la Smyrna ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha kanisa la tatu ni Pergamo, kinawakilisha kipindi cha upagani wa kanisa. Kanisa la nne ni Thiatira, inawakilisha kipindi cha maovu ya kanisa. Kanisa la tano ni la Sardi, kinawakilisha kipindi cha matengenezo ya kanisa. Kipindi cha kanisa la sita ni Philadelphia, kinawakilisha kipindi cha umisheni wa kanisa. Na kipindi cha saba cha kanisa ni kipindi cha Laodikia, kinawakilisha vuguvugu la kanisa. Kwa hiyo sasa haya makanisa yote Efeso, Smyrna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia yako katika nchi ya Uturuki. Sasa tukitembelea katika nchi ya Uturuki, jambo ambalo liko very interested, pamoja na kuona makanisa, Hayo yote mahali yalipokuwa, tutatembelea eneo moja baada ya nyingine. Kwenye vipindi vijavyo nitakuwa na kueleza na kuonyesha hayo maeneo, lakini bado kuna kiti cha enzi cha shetani ambacho kinapatikana eneo la Pergamo. Hicho kiti kiko namna gani? Tutakuonyesha vipindi vijavyo. Lakini katika nchi ya Uturuki, eneo la Efeso, kuna mlima unaitwa mlima wa Berberi, ambako kule kuna nyumba ya Bikira Maria, ambako baada ya Yesu pale msalabani, Yohana 19 anamkabidhi kwa Yohana, Yohana aliondoka na Mariam kwenda kuishi naye nyumbani, na Yohana mtume ndiye askofu wa kwanza na mwanzilishi wa kanisa nchini Uturuki. Kuna eneo la Tarso, nyumbani kwa Paulo alikozaliwa mtume Paulo. Wengi hawajui kama Paulo alizaliwa Uturuki kwa sababu Paulo ni Myahudi, walidhani kwamba alizaliwa Uyahudi. Kwa eneo la Tarso ndio nyumbani kwa Paulo na ndipo nyumbani kwa mtakatifu aliandika Injili ya Luka. Luka mtakatifu naye alikuwa ni mtu wa Tarso aliyezaliwa eneo hilo. Kumbuka Luka hakuwa Myahudi, Luka alikuwa ni Myunani aliyemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna maeneo mengi mengi sana ambayo utakuonyesha. Utaenda kuona miungu kama miungu Zeu, uwanja mkubwa ambao Paulo alikuwa anautumia kwa ajili ya kuhubiri Injili, ulikuwa unabeba watu 20,000 kwa wakati huo. Uwanja uko mahali pale, na hapo utaweza kuona maeneo mbalimbali. Leo tunatengeneza kukuonyesha vitu ambavyo viko Uturuki, na baada ya kipindi hiki, kipindi kijacho, tutaanza kuchambua kitu kimoja kimoja kwa faida yako mtazamaji. Hili sasa tunapokuambia tusafiri, ujue unaenda kuona nini. Kwa ufupi tutakuwa tunakuonyesha kwa dakika chache ambazo tunazipata, ili kuandaa pia na wewe uweze kuwa na shauku na hamu ya kuweza kutembelea maeneo hayo. Mungu akubariki, Mungu akutunze kwa kuungana nasi. Nami nikuombe sana, anza maandalizi sasa ya kutembelea maeneo haya matakatifu, kwenda Uturuki, kwenda Israeli, kwenda Misri, kwenda Jordani. Kote kuna historia, na historia hizi zote zimehifadhiwa kwa lengo la watu wa Mungu kuweza kutembelea. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Sikiliza matangazo hayo. Amen.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.